Bana, mimi na juzi kati hivi kulikuwa na mjadala ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, of course, kuhusiana na muziki wa Amapiano kupigwa sana Tanzania na vitu kama hivi hapa, au sio? Sasa hivi hashtag ambayo inaendelea ni kwamba Amapiano isipigwe tena kwa sababu ishakufa sasa hivi kibongo bongo. Umeelewa vizuri? AT amekuja na mtazamo tofauti juu ya muziki wa Amapiano.
Anasemaje?
Msikilize hapa.
Nimeona baadhi ya wasanii na baadhi ya wadau wakilalamika juu ya mziki wa mapiano kama usifanyike Tanzania. Mziki ni biashara huru, kila mtu ana haki ya kufanya hii biashara the way vile anavyotaka. Mziki kama mapenzi. Kuna watu wameoa Rwanda wakati wa Tanzania wapo, lakini serikali haijampinga mtu kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kumpenda mtu popote pale. Kama mziki ulivyo, unaweza ukafanya amapiano, alimradi umefanya mwenyewe tu, ni maamuzi yako mwenyewe. Lakini nije kwenye uhalisia sasa. Wa South Africa na wa Tanzania ni ndugu kwa muda mrefu sana. Rais wa kwanza South Africa wakati anatafuta uhuru alisafiria hati ya kusafiria ya Tanzania. Maana yake alipewa hati ya kusafiri ya Tanzania, na huwezi kupewa hati ya kusafiri kama wewe hujakuwa kwanza raia, hujakuwa kwanza Mtanzania, halafu ukapata hiyo hati. Maana yake alikuwa kwanza Mtanzania ndio akapewa hati ya kusafiria na akasafiri. Na Mzee Nyerere alifanya hivyo kwa upendo mkubwa sana, kwa sababu alikuwa anaangalia leo na kesho tutaishi vipi. South Africa ni nchi ya kusini mwa jangwa la Sahara ambayo Tanzania pia ipo, lakini katika SADC South Africa nayo ipo. Kwa hiyo South Africa ni ndugu zetu kabisa wa karibu, na South Africa wana ndugu zao ambao wamefariki Morogoro pale, makaburi yao yapo ya wanajeshi wao, na wamezaliwa ndugu zao kibao. Leo hii tukionesha udhaifu wa kuanza kutenga, hata wao pale watajisikia vibaya, kama vile mbona vitu vidogo vinaanza kama sisi tuna uhalisia, maana yake tunaanza kutenga. Kwa hiyo tunapofanya, tunafanya pia kuwafariji wale ambao ndugu zetu wapo, kwamba sisi tuna ushirikiano na nyinyi kwa chochote mtakachokifanya. Wa South Africa waliimba ile Zanzibar beautiful island of Africa, walisifia Zanzibar. Mbona wa South Africa hawakulalamika kwamba mnaisifia Zanzibar, mnaitengenezea opportunity ya kitalii? Lakini Isidingo kuna vipande walifanya na ilikuwa inafuatiliwa sana, walifanya Zanzibar, maana ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vitu ambavyo sisi inabidi tujifunze, tusiwe wa binafsi, tusiwe tunataka sisi ndo tufanyiwe tu. Amapiano haiwezi kaua mziki wa Bongo Flava, kwa sababu ilikuja kwaito na tukafanya kwaito sisi sisi wa Bongo, na ikawa ikipigwa klabu watu na style wanacheza na walipenda, na leo hii iko wapi? Sasa sisi tukianzisha chokochoko hizi fitna hazifai. Michael Jackson kaimba Kiswahili, nakupenda pia nakutaka pia, maneno hakutoka Tanzania, hakutoka Kenya, ametoka Liberia. Mbona Liberia hakupiga kelele? Beyonce naye kaimba Kiswahili, mbona Wamarekani wamekaa kimya? Na kwa nini msiwape show hao wote wakaja wakafanya huko? Kama ni rahisi kwamba kila anatumia kitu chake akupe show kwake, mbona sisi wametumia lugha, mbona hatujawapa show? Mkimuona Marioo anafanya vizuri, anajiita King of New Generation, usimlaumu eti new generation gani ya mapiano? Kwani mapiano ni mziki wa mwaka 83, si mziki wa juzi. Sasa kuna shida gani kufanya huo mziki wa kileo alafu akajiita hivyo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko tu na uhalisia wa biashara. Hatuwezi tukatumia buzuku sasa hivi wakati tunajua kitu fulani kinafanya vizuri. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo kila kitu kinaenda step by step. Kwani Modo ilianza leo? Modo toka mwaka 83, nyimbo ya Holiday ya Madonna amevaa Modo, eh? Lakini mbona alikuja Mabwanga? Mbona sasa hivi tena amerudi tena Mabwanga? Si ni vitu ambavyo vinakwenda, ndio uhalisia wa maisha ambayo tunaishi nao. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna hoja nzito juu hilo sala. Wangesema South Africa hatuta play yoyote kutoka kokote, tungesema yeye jamaa selfish. Lakini mtu hajapeleka au hatukufanya promotion mpaka kule kwao kwenye njia ambazo wao wanafanya mpaka sisi natufikia. Sasa tunamlaumu nani? Tujilaumu sisi wenyewe kama wasanii. Hamna haja kumlaumu DJ wala mtangazaji. South Africa Juma Nature akapata tunzo Channel O, na tulikuwa tunaingia kwenye tunzo kibao Channel O, leo tumejisahaulisha au vipi?
Haya, umemsikia AT?
Nimemsikia. Kuna ka point anako pia, lakini labda tusikie kutoka kwako wewe ambaye unatusikiza right now.
Yeah.
What are your comments? Mcheki John Jackson kwenye Instagram na Twitter @JohnJackson.
_TZ.
Ehe, ama Twitter ni @msanuaji, na mimi ni Mina_MWNA_ALY.
For sure.